Naona mkuje hata msalamia wananchi wenyu kidogo.
Bosi mirembe bosi mirembe khandi shikhuyanze khulli papa witsi lokho lyano shiyabola litsa.
Upe khuvigelegele. Basi vavolanga mundu nakhuyeki vainama mukongo ni ukhole. Mcheni weru luyali gavana nabandi bosi nabalimi bosi, mirembe bosi, mirembe.
Gavana.
Okay. So nilikuwa nasema ya kwamba karibu Kibiri kwa niaba ya
Jambo tena, mmefurahia kuona yeye?
Asante.
Waaga kweli umekuja kuwatembelea. Yangu ni machache hayo.
Ametimiza ahadi jinsi alivyosema atakuja kututembelea Mbeku na atulipie zile fee za K. Sawa, sisi hapa Kibiri, bwana gavana, tuko mwingine kidogo yenye tulikuwa bado tunashughulikia. Sasa huenda iki.
Your Excellency Sir, MCA na wakulima wote, ningependa kuwasalimu.
Kwa wakati huu. Asante sana, asante sana.
Forester hapa ajisikii mzuri na ako hospitali kwa matibabu.
Kitu ambacho kilinitengeneza kwanza tuseme tuwalipie hii kwa sababu food security, mambo ya vyakula hapa Vihiga, tusipojihadhari tutaanza kuwa kama IDPs. Lazima watu wetu ambao wanajiweza kulima tuwasaidie walime ili vyakula viwe hapa vya kutosha. Ni upuzi sana sisi tuchukue hizi pesa tuende kulipa kwa hoteli ati tunaambia watu tunawafundisha vile ya kulima, na kuna wamama wanajua tu watakulima. So hizo pesa badala ya kuchukua ziende kwa hoteli, tulipe watu wa hoteli huko, ati watu wanakuwa kwa training, wache tulipie wamama hapa, watu waje hapa kujifunza vile hao wamama wanapolima, kwa sababu mkiwa na mbegu nzuri na muwe na mbolea, si mtalima vizuri. Hilo ndio jambo lile linatengeneza sisi tuangalie iko namna gani. Kwa mfano ukiangalia fertilizer kwa Cereals Board, ile nini mbolea ya nini 50 kilos, ndio mjue kwamba sisi tumekuja kusaidia. 50 kilos kule kwa Cereals Board. Nini, na ukienda kwa duka ni shilingi 3,000 na mia ngapi? Na 700. Ukienda kwa duka. Hii ambayo tunaleta hapa kama kilo 10, ukienda kwa duka ni pesa ngapi? Inatoka 650 700. Yes. Na nini ile top nini ile inaitwa top dressing, ile moja ya kuweka namna hivyo, kilo 10 wanauza ngapi? Yes, wengine 600. Alafu kilo 2 ya mahindi ya kutaka, yani seed 373. So ukiongeza zote ukiongeza hizo zote 650 650 4, nini 400 inakuja 1700. Na lakini kwa county government nimeshaambia waziri wa kilimo, wakati tunakuja kugawa hizi mbolea ambayo tunaanza kesho kule nje, sio hapa, badala ya kulipa 1700 wakulima watakuwa wanalipa shilingi 500 peke yake. Pata hiyo list.
Yes, ndio hiyo. Yes, hiyo ni watu 1576.